Kimsingi binafsi naona tunaweza tukaingia katika ushindani, lakini tukizingatia changamoto ambazo Watanzania tunaziface. Changamoto kubwa ni mfumo wetu wa elimu. Huu mfumo umekaa kinadharia zaidi badala ya vitendo. Tukiweza kulifanyia kazi hilo, tunaweza tukakompete katika market ya East Africa. Yeah, ndo hicho tu kwa upande wangu.
Hatuwezi kuingia katika maoni haswa Afrika Mashariki kwa sababu zifuatazo. Kwanza, mfumo wetu wa elimu Tanzania ni mbovu, kwa sababu pia yani elimu yetu ni mbaya. Serikali haiwezi kudhibiti mgomo kwa walimu. Pia elimu bado iko chini sana, tofauti na nchi nyingine. Kwa mfano mimi hapa nimemaliza form 4, nimefutiwa matokeo yangu katika shule, tumefutiwa shule nzima. Sasa tutafikaje? Serikali tunawauliza.
Tunaweza kuingia kwenye ushindani kwa sababu tunaweza tukaboresha mipango yetu ya kielimu kwa kuwafundisha watoto ipasavyo, kuwa na walimu wa kutosha, kuwapatia vipindi vinavyostahili na wanavyoweza kuvifanya kwa uangalifu na kwa uzuri. Hiyo itatusaidia tuwe kwenye ushindani kama tutawafundisha watoto wetu vizuri, na vile vile watajisikia kwamba kweli wanahudumiwa inavyopasa. Changamoto ambazo tunaweza kuzipata katika jambo hili ni uhaba wa walimu, uhaba wa majengo ya shule, viti vya kukalia, madawati kama hakuna, haya walimu kama hawapati vifaa kama chaki na vitu mbalimbali vinavyotumika kuelimisha watoto. Hii inaweza kuwa ni changamoto moja kubwa.
Kwanza, hapana, hatuwezi tukaingia katika ushindani wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini changamoto kubwa ambazo tulizonazo mpaka tunasema hapana, hatuwezi tukaingia katika ushirikiano huo. Kwanza, system ya ufundishaji. System ya ufundishaji mashuleni sio nzuri, kwa maana kwamba hatuna vifaa, hatuna walimu wa kutosha, hatuna lugha muhimu maalum kwa ajili ya kufundishia. Pili, mitaala. Mitaala yetu sio haiko sawa, inabadilika badilika tu kulingana na mtu atakavyoamua. Kaingia kiongozi huyu ana change weka hii. Tumeona labda let's say Kenya wana system yao, tunaikopi hiyo, tunaweka kwetu. Kiasi ambacho tunatakiwa tulinganishe kati ya mazingira yetu, wanafunzi wetu na ya Kenya. So that's the point.
Tunaweza tukakompete, lakini tunaweza tukakutana na matatizo kidogo. Kwa mfano, kwanza kuna tofauti ya policy. Hiyo ni moja ambayo ni kubwa sana, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama Tanzania, yule muasisi wa nchi jinsi alivyojenga yale mazingira, alijenga mazingira ya kukifanya Kiswahili kiwe ni lugha ambayo itaplay kila sehemu. Unaona, kwa hiyo ndio maana unakuta wanafunzi wengi wa Kitanzania wamekuwa na uwezo mkubwa wa somo la Kiswahili kuliko lugha nyingine. Umeona eh? Unajua yeye alikuwa anataka kutupeleka kama China. China unajua wao kile Kichina ndio lugha mpaka darasani, kila mahali, na hata vifaa vyao, yani kwa mfano hata magari yao ukiangalia, yani jinsi ule utengenezaji wao wa vitu vyao vya kiengineering viko katika ile lugha yao, hawajaathirika na lugha ya nchi nyingine yoyote. Sasa na yule mzee ndio msingi ambao alikuwa ameujenga, na ndio maana unaona katika hizi nchi za Afrika Mashariki kwa Tanzania imekuwa katika lugha ya Kiingereza inayumba sana, kulingana na Kiswahili kimekuwa ni lugha rasmi kwa hii nchi yetu. Hilo nalo ndio tatizo, lakini huko tuendako tutafiti.
Kwanza mitaala katika hizi nchi tatu ni tofauti. Kenya ina mtaala wake, Uganda ina mtaala wake, na sisi Tanzania tuna mtaala wetu. Kwa hiyo sasa katika soko la elimu kuchanganya inaweza ikawa ngumu, labda wafanye mtaala uwe mmoja katika nchi zote tatu. Hapo ndo tunaweza tukachanganya tukashirikiana katika elimu.
Kwa mawazo yangu mimi na uzoefu wangu kwa watoto wetu wa Kitanzania hawawezi kuwafikia watoto wa Kenya au labda Uganda kwa sababu ya mitaala yetu. Kwa mfano nchi zetu Uganda na Kenya, wao wametumia zaidi mfumo wa Kiingereza, lakini kwa upande wa Tanzania lugha yetu ya taifa ambayo ni Kiswahili. Kwa hiyo watoto wetu tumeanza kuwaandaa tangu wakiwa shule za awali mpaka kufikia darasa la saba ni kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kidogo hili linaweza likawa ni moja ya changamoto ambazo zinaweza kusababisha utaratibu huo usikamilike.
Binafsi naona watu waandaliwe kuanzia katika level ya hali ya chini mpaka kufikia university, wao wana mlengo fulani, na elimu ya vitendo izingatiwe zaidi.
Yeah. Isiwe tu wanafundishwa theory theory madarasani, vitendo vizingatiwe kwa kiwango kikubwa, the way ninavyoona mimi.
Kwanza serikali naiomba labda iongeze mshahara kwa walimu, pia shule ziongezeke, alafu adhibiti migomo kwa walimu, na hisi tunaweza kufika.
Ili kupambana na changamoto hizi ni kwamba serikali inabidi iweke mikakati ya kuwapatia walimu vifaa vya kutosha, vitabu vya kutosha, vifaa vya kufanyia kazi kama chaki, rula za ubaoni, rula za vitabuni na mambo kama hayo. Hiyo itasaidia kuondoa matatizo ya kielimu na tutaweza kuendelea vema na tutaingia kwenye ushindani bila wasiwasi wowote.
Kwanza ni walimu, uwezeshaji wa walimu. Pili ni katika swala la mitaala. Tuwe na mitaala ambayo iko ndani ya interval fulani, mitaala ambayo kweli inaendana na mazingira yetu na wanafunzi wetu na jamii yetu kwa ujumla. Katika mitaala hiyo pia tuangalie mitaala ambayo itatuwezesha, kwa mfano wanafunzi waweze, kwa mfano tukisema katika swala la mitaala iwasaidie wanafunzi katika ujasiriamali, tuna vitu kama hivyo. Nadhani kwa kufuata vitu kama hivyo tunaweza tukafikia pale ambapo tunatakiwa tufike.
Mfumo kwanza tuwe na syllabus ya aina moja, kiasi kwamba nikiondolewa Tanzania nikaenda Kenya nakuta kitu ni kile kile, sio kigeni. Nikitoka Kenya nikaenda Uganda nakuta kitu ni kile kile. Hapo tungeweza tukashirikiana vizuri sana. Asante. Nashukuru.
Hilo linawezekana endapo tutakuwa na sera inayofanana. Kwa mfano kama sera ya Tanzania na Uganda na Kenya itafanana, yani ile lugha ya kufundishia ikifanana, hilo linawezekana. Endapo kutakuwa na makubaliano ya pamoja na kila mtu akawa amewekwa wazi na akaelezwa na akaangalia kwamba atapata faida gani. Kwa mfano mimi binafsi, utakaponiambia niondoke Tanzania niende Uganda au Kenya, nikiona kwamba pale kuna maslahi zaidi, niko tayari kwenda.
Baada ya kupata kusikiliza maoni ya wananchi na ya walimu katika mkoa wa Arusha, basi tunarudi tena hapa studio na tunatoa nafasi kwa ajili ya wageni wengine ili nao waweze kuchangia mada yetu ya leo. Na mada yetu ya leo kama mlivyopata kusikia inahusiana na uendeshaji wa serikali kwa wazi zaidi, lakini pia tunaangalia kwa upande wa elimu, hasa kwa upande wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ili swala la elimu kuingia katika Afrika Mashariki, kwamba Watanzania tumejiandaa vipi? Kiuhalisia kwamba hatujaandaliwa ipasavyo, ukianzia katika mitaala ambayo iliyopo sasa hivi. Ni mitaala ambayo kwanza haimpi mwanafunzi kujijenga kitaaluma, especially kwamba tunafundishwa zaidi kuhusu theory badala ya nani ya practical. Kwa hiyo unakuta wanafunzi wengi tunakuwa tunasoma ili mradi kufaulu mtihani, lakini hausomi kwa ajili ya kujiandaa ninapotoka nikawe nani. Hilo ndio tatizo kubwa ambalo lipo katika mfumo wetu wa elimu hapa Tanzania. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu zaidi sisi kushindana na watu kama Kenya, Uganda ambao tangu chini wao wanatengenezwa ili baadaye aje kuwa nani.
Katika swala zima la mfumo wa elimu, kila nchi na kila taifa lina mfumo ama lina ile wanasema mitaala tofauti, kwamba mtaala ambao ni wa Kenya, mtaala wa Uganda, mtaala wa Tanzania, mtaala wa South Africa, mtaala wa Marekani tofauti na mtaala wa nchi zingine. Kwa hivyo ile kukutana pamoja kwamba wanafunzi sasa kwa pamoja, kwamba sasa Tanzania imeingia katika mfumo wa Afrika Mashariki kwa upande wa elimu, mwanafunzi ambaye anatoka Tanzania kwenda kucompete ama kushindana na mwanafunzi ambaye anatoka Kenya ama anatoka Uganda, kwa Tanzania yetu na bado wanafunzi vya kutosha katika kwenda kupambana na mfumo huo wa elimu ambao wanao wenzetu. Jambo la pili, mfumo wa elimu ya mfano labda nchi ya Kenya. Kenya inawaandaa watoto wao kwa muda mchache sana, sasa labda ni miaka 12, miaka 8 ya elimu ya msingi, miaka 4 kwa elimu ya wenyewe wanaita upili, na miaka 4 kwa ajili ya chuo kikuu. Tofauti na Tanzania ambayo mwanafunzi wa shule ya msingi anasoma miaka 7, Mwanafunzi akitoka hapa kwenda sekondari miaka 4, akitoka hapa kwenda A level miaka 2, kutoka pale kumpeleka chuo kikuu tayari ashachoka sana na vitu vingi sana kichwani kashavisoma. Kwa hivyo inamfanya mwanafunzi anashindwa kweli kujiandaa, wala hasomi uko shuleni. O level na A level haimwandai kwa kama wewe utakuwa ni engineer, haimwandai kwa engineer, kama ni doctor haimwandai kwa doctor, tofauti na Kenya ambao miaka 4, miaka 8 ya kwanza anakuwa anasoma elimu ya kawaida ajifunze kusoma.
Ya katika swala zima la ushindani katika elimu katika Afrika Mashariki, mimi naweza kusema kwamba tunaingia, lakini uwezekano wa kushindana na sisi kushinda ni mdogo kwa sababu zifuatazo. Kwanza kabisa, mfumo wetu wa elimu unatofautiana baina ya nchi moja na nyingine. Ukiangalia mitaala inatofautiana, lakini katika kutofautiana huko, tukiangalia jinsi gani walimu wanavyopatikana katika nchi yetu ni mfumo ambao sio mzuri, kwamba ukiangalia mwalimu wa shule ya msingi anayeenda kufundishwa ili aende kufundisha watoto na hatimaye kuweza kupata elimu ni yule ambaye amefeli mtihani wa kidato cha nne. Kwa hiyo ile inatufanya sisi tusiwe na wanafunzi ambao watatoka pale wakiwa bora zaidi. Lakini pia ukiangalia walimu ambao wanafundisha sekondari, kwamba wanaofundisha kidato cha kwanza mpaka cha nne ni wale ambao wanaonekana kwamba wameshindwa mtihani wa kidato cha sita na hatimaye wanapelekwa katika vyuo vya ualimu. Kwa hiyo kwa kuangalia mfumo huo, mimi huwa najiuliza, je, kwani katika elimu hatuhitaji watu ambao wana maarifa ya kutosha na hatimaye kuweza kuendeleza hiyo sekta na hatimaye tufike pale tunapopataka? Lakini pia ukiangalia licha ya hivyo, walimu wakitoka kusoma sasa, wakimaliza muda wao wa masomo na hatimaye wakipangiwa sehemu za kufanya kazi, ukiangalia mazingira ambayo walimu wanafanyia kazi kwa nchi yetu ni mazingira ambayo ni hatarishi sana. Unakuta mwalimu anaenda sehemu anaishi kwenye nyumba ambayo huwezi kutarajia kama mwalimu anaweza kuishi kwenye nyumba hiyo. Juzi tu nilikuwa nasoma gazeti la Mwananchi nikakuta kuna habari kwamba walimu wamekimbia shule, kisa walikuwa wameandika wamebakwa na wanafunzi. Kwa hiyo unakuta hata mazingira yale ambao wanakuwa wanaishi yenyewe ni mabaya ambayo yani hayamwezeshi yeye kuweza kufikiria kutengeneza mtu ambaye atatoka pale akiwa mzuri.
Baada ya kupata maoni ya wageni ambao tuko nao hapa studio, basi tunaendelea na maoni sasa ya kuhitimisha kutoka kwa wageni wetu ambao tuko nao hapa jukwani. Labda tu kwanza naomba nianze na wewe Mwalimu Edward. And one of the things that you talked about was the curriculum. What you're saying is the curriculum that is being used in Tanzania is not different. I mean, what we see is that the perception is that they're using a different curriculum. How different is it?
I want to assure the Tanzanians that our curriculum is good.
So what is the problem?
The problem we had initially were the textbooks, the reference books. We didn't have reference books. So you're using a Tanzanian syllabus, teaching about science, but you're getting a book written in Ugandan environment, written talking about stories about Kampala. And you're teaching a child in Mwanza or in Dar es Salaam or in Mbeya. So we had this problem of reference books.
Thank you very much. Asante sana mwalimu. Sasa tunaomba na mwalimu pia uchangie, kwa sababu kama unavyofahamu, tumeambiwa mitaala yetu haina shida. Shida nadhani itakuwa kama tulivyosikia hapa ni ufundishwaji wenyewe, kwa sababu mwalimu hata akipewa mtaala mzuri, lakini asipokuwa na ule uwezo wa kutoa ufahamu ule na kuwapatia watoto, basi inakuwa kwamba kazi inakuwa ngumu zaidi. Labda kwa upande wako umesikia kwamba watu wanazungumzia wakiwalaumu kidogo walimu kwamba walimu wengi mnafeli, ndio mnaenda kuwa kwenye ualimu na kadhalika. Je, tatizo hili wewe umeliona vipi na unaweza ukaizungumzia vipi kwa kuhitimisha, ili kwa kuangalia zaidi kwamba tunajenga taifa la kesho na taifa la kesho liko kwa ngazi ya chini, baadaye ndio itakuja kwenye ngazi ya juu. Je, ni changamoto zipi ambazo mnazo?
Asante. Kwanza tu niseme kwamba Watanzania tunatakiwa kubadilika na kuto kuweka mawazo ya kusema kwamba labda ualimu ni fani ya watu waliofeli. Hayo ndo mawazo ambayo nataka niungane na Mwalimu Edward kwamba tunatakiwa kwanza sisi kujiona kama tunaweza. Kwanza tujione sisi tunaweza. Kwa hiyo wapo yani baadhi wao wanadai kwamba labda ukienda ukawa mwalimu ni fani ya mtu ambaye amefeli, lakini sio kawaida. That's distribution of work, kwamba lazima kuwe na mgawanyo wa kazi. Wote hatuwezi tukaenda tukasema sasa sisi wote labda Twende labda kwenye public, mambo ya public and administration. No. Kwao ni mgawanyo wa kazi. Ukija mfano mzuri kwenye chuo kikuu pale, walimu wengi wana A, wana nani first grade, wamepata 1, ni walimu wapo, lakini wanaangalia kwamba sasa elimu yetu inatupeleka wapi? Je, nikienda huku mimi nitafikia wapi? Lakini bado kuna ule uoga sasa wa kusema mimi labda nikiingia fani nyingine sitapata ajira. Bado tunarudi kule kule kwenye uoga wetu kwamba mtu anajua nikiwa kwenye upande wa ualimu sasa labda loan board wataniona moja kwa moja, lingine nikitoka nikimaliza sina interview, sina nini, ni moja kwa moja kazini. Lakini sasa niende tu kwenye kitu ambacho nataka niseme kwamba lipi lifanyike sasa ili sasa na sisi tuje tufikie ile sehemu ambayo tunaiona tutakuwa kama Watanzania. Hili sasa ni kwa serikali. Niseme kwanza tunatakiwa sasa kuufanya mtaala wetu sasa uwe na msingi bora kuanzia primary sasa pale darasa la awali au darasa la kwanza mpaka la saba. Tuwafanye hawa watoto kwamba anapomaliza la saba kuna kitu gani huyu mtoto atakuwa amekipata. Isiwe tu elimu tu, na kukitendea kazi awe anaweza.
Basi muda umetutupa mkono na hivyo tumefikia kikomo. Na kwa leo hii, kama una maoni na maswali, unaweza ukaendelea kututumia maoni yako na maswali yako kwa anwani ifuatayo. Kama wewe mtazamaji ungependa kipindi hiki kikufikie popote ulipo, ni rahisi sana. Tunahitaji ushirikiano wako popote ulipo, na kila unapoiona kamera ya kipindi hiki cha Changamoto uweze kuwasaidia wenzako kuhusiana na mada husika. Unaweza kutuandikia pia kwa anwani zetu ambazo ni Changamoto, sanduku la posta 105144 Dar es Salaam. Ukatupigia simu kwa namba ya Dar es Salaam namba 2182405, ukatutumia fax kwa namba ya Dar es Salaam 2182596 au barua pepe changamoto@compass-tz.com. Basi sina la ziada, nawashukuru sana wageni wote waliotusaidia kufanikisha kipindi chetu cha leo. Mimi ni Maria Sarungi Tsehai, nawatakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vijavyo. Asanteni na kwaherini.